Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kuzungumza kuhusu fadhila za somo. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu hazirudishwi dua zao au maombi yao. Aswaim hina yuftir, mwenye kufunga wakati ule anapofungua adhani. Walimamu ladil, na kiongozi muadilifu. Wa da'watul madhlum, na maombi au dua ya mwenye kudhulumiwa. Katika hadithi hii tunaona moja katika ibada tukufu ambao kwamba ni sababu ya sisi kutakabaliwa dua ni hii ibada ya somo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuhimiza haswa wakati mtu pale anapofungua au anapotaka kufuturu, kufungua mwadhini pale, basi ajaribu sana kwanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kama kiasi cha dakika 5 kabla adhani, basi mtu atumie fursa ile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Omba dua zozote, omba maghfira, omba msamaha, omba Allah kuingize peponi, omba dua zozote ambazo kwamba ni njema. Hii nafasi hii tusiitupe. Ad-dua, dua ya mwenye aswaimu inda alfitr, mwenye kufunga wakati pale anapofungua, isitupite wakati huu tukakosa fadhila hii, ili dua zetu ziwe ni zenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.